Rais mstaafu Daniel Moi alikuwa ni kiongozi wa taifa kwa muda mrefu zaidi katika historia ya taifa la Kenya, lakini tofauti na marais wengine, masuala ya familia yake haswa uhusiano wa kindoa yamesalia kitendawili hadi sasa.
Raquel Muigai anaangazia yaliyojulikana kuhusiana na ndoa ya Moi na mkewe Mama Lena Moi na wanawe wanane.
Ni jamaa ambaye aliishi kwa maneno aliyotamka kwa namna alivyotambulika na wandani wake wa kisiasa. Lakini katika nchi tamaduni inayodhamini masuala ya kifamilia, kuna kitu kimoja kilichokosa hadharani wakati wa utawala wake. Helena Tungo Bomet au Lena Bomet alikuwa mkewe rais huyo mstaafu. Ni picha chache tu za Lena Moi na Daniel Moi, wawili hao wakionekana wakiwa pamoja. Ushahidi tosha kuwa Lena alikuwa ni mama wa kwanza wa taifa ambaye machache yalijulikana kumhusu. Kwa wale waliomfahamu, Lena alikuwa ni msichana mrembo na mtulivu, urembo wake ukimvutia Moi alipokuwa barubaru, ambaye wakati huo alikuwa akiishi nyumbani kwa wazazi wake Lena katika eneo la Eldama Ravine. Wawili hao ambao walikuwa wamesimama imara katika dini na pia kimapenzi walifunga ndoa mwaka 1950 katika kanisa la kimishonari la AIC Eldama Ravine, ikiwa ni miaka 4 kabla ya Moi kujitosa kwenye ulingo wa siasa. Ndoa yao inasemekana kumfanya Lena kuacha kazi yake ya ualimu na hata kuhamia katika chuo cha serikali cha Tambach ambapo Moi alikuwa ni naibu mwalimu mkuu. Wakibarikiwa na watoto wao wawili, Jennifer na Jonathan Kipkemboi, waliozaliwa mwaka 1952 na mwaka 1953 mtawalia. Ndoa changa ya Moi na Lena baadaye ikakumbwa na misukosuko. Wakati huo Moi alikuwa amejiunga na Baraza Kuu la Utungaji Sheria. Lena alijipata kwenye macho ya umma mwaka 1967. Wakati huu Moi alikuwa ndiye naibu rais nchini. Na Moi alivyozidi kujihusisha zaidi siasani, ndivyo Lena naye alizidi kufifia asionekane tena. Mwaka 1974 wawili hao walitengana, talaka yao ikifanyika rasmi mwaka 1979. Sio mengi yanayojulikana kuhusu ni nini haswa kilichojenga nyufa kwenye ndoa yao ya miaka 24. Kinachojulikana haswa ni kuwa kuachana kwao kulileta matata kati ya Moi na mwanawe wa pili Jonathan Moi, ikikisiwa kuwa kuna wakati mmoja ambapo Moi alisitisha mbio za Safari Rally ambazo Jonathan alikuwa akishiriki. Lena Moi hata hivyo alifariki mwaka 2004 baada ya kuugua, pahala ambapo angepumzishwa kukileta mkwaruzano kati ya Moi na familia ya Lena. Moi alikuwa akitaka kumpumzisha nyumbani kwao Sacho. Ni hapo ambapo mama Lena Moi alipumzishwa nyumbani Kabarak katika kaunti ya Nakuru. Na licha ya kuwa ni mwanamke pekee aliyemuita Moi bwanangu, alikuwa ni mama wa kwanza wa taifa ambaye alifariki bila hata wengi kumfahamu. Kwa ujumla walibarikiwa na watoto wanane, vijana watano na wasichana watatu. Miongoni mwao Jennifer Moi, marehemu Jonathan Moi aliyekuwa dereva mashuhuri wa Safari Rally na aliyefariki mwaka jana baada ya kuugua saratani. Philip Moi ambaye alikuwa ni mwanajeshi na ambaye alijulikana sana baada ya mkewe wa zamani kumfikisha mahakamani kwa kutolipa fedha za kuwalinda watoto wake. Raymond Moi, mbunge wa Rongai, Doris Moi ambaye alikuwa mke wa Simon Choge aliyekuwa dereva mwenza wa nduguye Jonathan, Gideon Moi ambaye ndiye seneta wa Baringo. Isitoshe, John Mark Moi na June Moi aliyekuwa akilelewa kama mwana wa kupanga. Hii itasalia kuwa miongoni mwa picha chache ambazo Moi na familia yake walionekana pamoja. Hata akiwa nyumbani kwake, kila kitu kilifanyika kwa utaratibu wa rais, kiongozi wa taifa. Gideon hata hivyo alikuwa kando yake kila mara, jambo ambalo lilimfanya Gideon Moi, kitinda mimba wa familia hiyo, kufuata nyayo za babake. Lena na watoto wake wanane ndio walikuwa familia ya kwanza ya taifa wakati wa utawala wa Rais Moi, ila ilikuwa ni familia ambayo sio wengi humu nchini waliofahamu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.